Je, mwanamitindo Hamisa Mobeto ameachika na ile furaha ambayo alikuwa anaturingishia ama kutudolishia hatutoiona tena? Ama ni kitu gani anakimaanisha kupitia kwenye hizi posti zake ambazo amezishare ama ameziweka kupitia Snapchat yake? Unafahamu sisi bana huwa tunagundua vitu kwa haraka kutokana na vile ambavyo watu wanakuwa wanaviposti. Though sometimes wanaposti sio kwamba vina maana kwao, lakini mara nyingi sana mtu akiposti kitu ni kinaendana na wakati huo ama maisha yake ama kitu ambacho anakipitia ndo anakiexpose kwa njia yoyote ile, iwe ni kwa njia ya wimbo, iwe ni kwa njia ya kuandika yeye mwenyewe, ama iwe ni kwa njia ya kuposti vile ambavyo tayari vimeshaandikwa ila vina relate na situation ambayo anaipitia kwa muda husika ama kwa muda huo. Ndio maana mara nyingi sana tunajua huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa, huyu kaudhiwa, huyu hajaudhiwa, kupitia vitu ambavyo wanakuwa wanaviposti hawa mastaa. Sasa Hamisa Mobeto kuna kitu ambacho amekifanya huko na kimeshtusha wengi kweli kweli. Na ndio maana wengine mkishaanza tu kuringaringa na wanaume wenu wanawaspoil mara nini, watu wanasemaga vina muda basi. Kwa sababu wanajua kuna mastaa wa kike ambao hawawezagi kabisa kuyavumilia mahusiano hata kama mwanaume huyo awe wa aina gani. Ndio maana mara nyingi sana watu wanasema shida sometimes huwaga hata sio kwa wanaume, tunawasingizia tu, ila shida iko kwetu sisi wadada, kwa sababu mtu unapoingia kwenye mahusiano unakuwa na malengo mengi kweli kweli, yaani unakuwa kuna vitu vingi sana, unakuwa na kitu chako ambacho unakihitaji. Sasa inaweza ikafikia stage sasa yule mwanaume pengine alikuwa anakuamini, alafu kumbe wewe umepita tu pale chocho, ni pita njia. Lakini sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho hata kwa wanaume pia wako nacho. Yaani sasa hivi ni kama imebadilika badilika. Mwanamke ndo mara nyingi akiingia kwenye mahusiano anakuwa very serious na iko kitu. Leo wanaume ndo wanakuwa wanazingua kwa sasa hivi, lakini awali ilikuwa ni kama wanawake wengi ndo tunakuwa design fulani hivi, yaani tunazingua zingua na mambo mengine kama hayo. Sasa sijaelewa sasa hivi Hamisa Mobeto ni kitu gani ambacho kinamsibu, kwa sababu ukiona tu mtu ameanza kumotivate ama ameanza kusikiliza nyimbo za kuachwaachwa, basi jua kwamba hapo kuna namna, yani hapo kuna tatizo. Yule mwanaume wake ambaye alikuwa anatapa naye mjini hapa mara tu baada ya kumpatia ile Range Rover, leo hii ndo huyo ambaye amemwacha. Ama ni kwa nini Hamisa Mobeto analialia huko? Na kama ni kweli basi ameachwa pabaya, maana ni kipindi ambacho hata bibi wake hampi matunzo bidada. Ni kipindi ambacho yani alikuwa anahitaji kweli kweli mtu wa karibu naye katika kumfariji, katika kumsapoti, katika kumsaidia. Hata kama baba yule wa mtoto wangu hayupo, lakini najua wewe upo ambaye utanishika mkono na kunisogeza sehemu fulani, nikisikia sauti yako napona, nikikuona napona, na kuwa nasahau yale yote, kwa sababu wiki hizi hapa kumekuwa na mushkil mushkil kweli kweli kwa Hamisa Mobeto. Yaani tuseme tangu ule mwezi wa ngapi, ni wa 8, wa 9 mpaka wa 10, mambo mengi sana yanayotokea juu ya Hamisa Mobeto, mpaka wengine wanajikuta tu wanamtia moyo, wengine wanampongeza na kumwambia wewe usikate tamaa, endelea tu, huwezi kujua mwanao atakuja kuwa nani hivyo. Ila mwenyewe Hamisa Mobeto ni kama ni design fulani hivi, ni kama yani kuna kipindi unaona kabisa hayuko sawa, ila tu ndio hivyo. Siku akatuambia okay, end of the day ni sawa tu, kwa sababu no way out. Kama mtu ameamua kufanya hivyo na familia yake imeamua hivyo kunisusa mimi ama kunikacha ama kunifanyia hizo anazonifanyia, basi ngoja niendelee mbele. Na ndio maisha ambayo akaamua Hamisa Mobeto kuyaishi. Leo hii Hamisa Mobeto kuna kitu ambacho amekiposti kupitia kwenye Snapchat yake, ni video ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye gari, lakini nyimbo ambazo anazisikiliza muda huo ni nyimbo ambazo zinahusiana na breaking up tu, yani kuachwa. Kuna huu hapa alikuwa anausikiliza Hamisa Mobeto, amesikika akiusikiliza wimbo wa Sarafina ule ambao unahusiana na issue ambazo yani anasema kwamba umempa mwanaume wake moyo, amempa mwanaume wake moyo, lakini baadaye ametendwa. Yani kwamba yeye alimkabidhi moyo wake mwanaume wake, alafu baadaye mwanaume akaja kugeuka moyo wake akaumiza. Kati Hamisa Mobeto aliingia kichwa kizima akijua hapa ndo nimefika, akijua yes huyo ndiye yes. Na ndo maana siku ile mpaka Hamisa akasema kwamba jamani jamani jamani, Mungu anapokutoa sehemu fulani kuleta sehemu nyingine, jua ana makusudi yake. Kwa aliamini kabisa hii ni sehemu sahihi aliyopo kuliko ile ambayo alikuwako awali, kwa wale wote waliotoka akiwemo Diamond na wengine ambao pengine hatukuweza kuwafahamu kwa wakati huo. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Sarafina, kuna wimbo ambao unazungumza ama unahusisha mambo ya kulialia tu, kutendwa tendwa kwenye mahusiano, kwamba unamwamini mwanaume, unampa moyo wako, unamheshimu, unamvumilia, afu baadaye anakuja anakutenda. Lakini kuna mwingine wa Nandy pia kuhusiana na mambo ya kuachwa, huyu bibie Hamisa Mobeto alisikika akiusikiliza ama alionwa akiusikiliza. Ukiona tu vitu kama hivyo, na bora hata play wimbo mmoja, lakini unaona ana play wimbo nyimbo zaidi ya mmoja, alafu anazimba ama kucheza kwa hisia, jua kwamba kuna namna, kwa sababu hauwezi ukaimba wimbo wa furaha ukiwa na majonzi. Huo ni uongo, unakuwa unajinafikia mwenyewe. Unaimba kile kitu ambacho kinaendana na hali uliokuwa nayo muda huo, ama unaandika ama unafanya kitu ambacho kinaendana na ile hali uliokuwa nayo kwa muda huo. Kwa vyovyote vile asingeweza kuweka mapenzi matamu ama ni nini wakati kashaacha. Kwa lazima tu atatafuta nyimbo ambazo zinaendana huko. Na uzuri ni kwamba wasanii wetu jamani, ukitaka wimbo wowote ule unaupata, wa ujumbe wowote ule, iwe ni kuachwa, iwe kwenye mahusiano mapya, iwe kwenye mahusiano ya miezi miwili mitano, iwe nini, yani unapata kila aina ya ladha. Ni wewe tu kujua uko katika hali gani na kutafuta wimbo ambao unakufaa. Jamani, ushindwe wewe tu. Kwa mambo yanazidi kuwa mengi kwa Hamisa Mobeto, kama ameachika itakuwaje jamani, wakati alituringia hapa. Huyu bidada alijua kuturingia, kuna mwanaume wangu mimi na kuna mwanaume wako, na akagoma kabisa kutuonyeshea. Yes, na aliambiwa vina muda basi mtaachana tu. Pengine aliogopa kuonyesha kwa sababu end of the day sasa hivi ndo picha zake tu zilikuwa zinaenea kwa huyo mwanaume pamoja na Hamisa, kwamba nyie ndo mlikuwa mnaringa leo hiki kwa hapo, ulikuwa unaringa na mwanaume huyo. Kwa ndo hivyo jamani, haya ndo ambayo yanahisiwa kumsibu huyu mwanamitindo Hamisa Mobeto. Amekuwa na maumivu kweli kweli kwa sasa. Kama ni kweli hilo jambo, basi ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwake, kwa sababu juzi kati tu hapa tuliona namna ambavyo ile familia Diamond Platnumz imemuumiza kwa kusambaza upendo kwa Naseeb Junior, mtoto wa rafiki yake, mtoto wa Tanasha, alafu mtoto wake yeye Dylan ambaye ni mkubwa kwa mtoto wa Tanasha aliachwa bila kupostiwa chochote. Watu mpaka wakasema ina maana siku ile nyinyi hamkuwa na mabando, ama siku ile mlikuwa hamjui kama huyu mtoto ana birthday yake, mkawa tu mpo busy na huko South Africa wakati ni juma hilo hilo ama ni wiki hilo la birthday pia ya Dylan. Kwa hiyo kuna namna fulani vya Hamisa Mobeto amepita katika kipindi ambacho ni cha magumu, alafu akampata huyu akajua pengine atapoza maumivu yake, na ndo hivyo sasa hivi Hamisa anatuambia kwamba jamani, unaweza ukamkabidhi mtu moyo wako, ukampa mwanaume moyo wako, lakini baadaye akakutendwa ama ukajikuta moyo umetendwa. Sasa Hamisa Mobeto pengine ndiye ambaye ametendwa, sio kwamba ameachwa. Ama pengine ameachwa lakini kwa kosa ambalo pengine yeye hajalifanya, ama unajua unaweza ukaachwa afu hujui umefanya nini mpaka ukaachwa. Unajikuta tu umeachwa kwenye mataa. Yaani mambo yanaanza kupungua taratibu taratibu tu, mwisho wa siku hivyo. Sio wote waliochika wamesaliti ama wamekosa. Sometimes tu wanaume wengine wanakuwaga hivyo yani. Anyway, huyu ni Hamisa Mobeto. Kama kweli ameachika kwenye yale mahusiano ambayo alikuwa anampa furaha, mwanaume yule ambaye alimpa hadi zawadi ya gari, itakuwaje? Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia Hot Chamber. Mary Joseph.